Tumeweka pia mpango pale milioni 500, na hiyo sewage system imekamilika. Na hata ile ya Chuka kule town tutakamilisha kufikia mwezi wa 9. Tumeelewana jameni? So hiyo mpango yote tutafanya pamoja na nyinyi. Na tumekubaliana na viongozi wenu, huyu baba yao ametusumbua sana. Mara tukikaa anapiga kelele. Vile vile mimi najua tuko na hii barabara. Huyu baba yao anasema siku hizi hata kusimama hapa ni shida. Ati mmemharakisha sana. Na mimi sina amani, ameniharakisha hata mimi nilikuwa nashangaa huyu mtu ananiharakisha kwa nini? Kumbe nyinyi ndio mmemweka pressure. Bas, mimi sasa nimekujia hiyo kazi. Nataka tu mnipatie nafasi kidogo. Si mnasikia tumesoma budget juzi? Tumesoma budget, tumeweka pesa bilioni 60 ya mabarabara. Na kati ya hizo mabarabara ni hii barabara yenu ya Chogoria Weru. Si imebaki kilomita 13? Bas, hiyo mahali imebaki, hii watu wakiwacha kunisumbua nipitishe budget yangu na kuja kuleta pesa hapo tumalize hiyo maneno. Tuko pamoja? Tunaelewana jameni? So, mnipatie tu nafasi kidogo, na lakini mwezi moja mbili nitakuwa hapa na hiyo barabara tutakuja kusukuma naye. Nikichelewa nitatuma waziri Murkomen, rafiki ya huyu baba yao, atakuja wapange pamoja. Tumekubaliana? Kazi ingine hiyo yote mnataka, bado tuko na dams nyingi hapa Tharaka Nithi. Tunajua kule Tharaka mnahitaji dam ya Kithino. Hiyo maji ya Kithino, dam ya Kithino iko katika mipango yetu na waziri anajua. Tuko na dam zingine hapa na pale, Ura pande ile, kuserve the other side of Ura Dam. Tutapanga hiyo vile vile, ndio tuhakikishe ya kwamba mnapata maji hapa Tharaka Nithi. Na Tongo, tuko na dam kidogo ya Tongo hapo ambaye italete maji Chuka. Hiyo dam vile vile nimeambiwa hakuna pesa, so nitaenda kutafuta pesa. Shilingi milioni 500 inatakikana pale, nitaenda nipige hesabu, si ndio? Na mtanisaidia, si ndio? Tutapiga pamoja. Tupange mambo hiyo ya hiyo damu. Na mambo ya stima tutashirikiana na hawa viongozi. Mambo ya Technical Training College yenu, iko wapi ile Technical Training College tulijenga? Tuko na Muraga hapa chini, Technical Training College. Kwa sababu hiyo college tunataka vijana wengi waende wasome. Katika budget yetu ya mwaka huu tumeongeza pesa ya scholarship ya watoto ya Muraga hapa, kwa sababu tunataka watoto wenu zaidi wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira. Tumekubaliana? Vile vile university yenu ya Chogoria ilikuwa karibu inakwama kwa sababu ya kukosa pesa ya serikali. Sasa tumepanga vizuri katika budget hii yetu, tumeongeza pesa. Pia tunaajiri walimu. Mnakumbuka Januari mwaka huu niliwaahidi ya kwamba tutaajiri walimu. Hatutaki watoto wetu waende shule, waende watangatange, wakute kuna mwalimu shuleni. Januari mwaka huu tuliajiri walimu 35,000 Kenya. Saa hizi inaendelea pia kuajiriwa walimu wengine 20,000. Kwa mwaka mmoja tunataka kuajiri walimu 55,000, kwa sababu tunataka watoto wetu wapate elimu, na kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana, ndio inasawazisha mtoto ya rais na mtoto wa mama mboga wanakuwa sawa kwa sababu ya elimu. Nyinyi mnaelewa? Nelson Mandela alisema, "The greatest equalizer is education." Mahali kunapatikana usawa ya mtoto wa tajiri ama maskini ni kwa sababu wanaenda shule, wanasoma kitu sawa, wanafanya mtihani sawa, hakuna mtihani ya huyu ama yule. Na hapo ndio tutahakikisha kwamba hata yule mtu wa chini anaweza kuwa kitu katika Kenya hii kwa sababu ya elimu. Na ndio sababu tumeweka pesa nyingi, tunaajiri walimu, tumeweka pesa ya TVET, tumeweka pesa ya university, na pale university tumesema tofauti na vile imekuwa ikiendeshwa, Tumesema mtoto ya mtu ambaye ni mtu wa chini apatiwe 100% scholarship, na tumesema watoto 45,000 from vulnerable families will get full scholarship, hawatalipa chochote pale university, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba mtoto wa kila Mkenya, hasa wale Wakenya ambao wako chini, wanapata nafasi ya kusomesha watoto wao, so that we can also create equality in the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Si muliona niliketi chini na vice chancellors wote mpaka tukakubaliana kwamba lazima tuwe na mpango ambayo ni sawa sawa. Vile vile, nyinyi ni wakulima na mimi nataka niwapongeze. Wakulima wote wa Kenya ni mashujaa wa taifa letu la Kenya. Nyinyi ndio mnazalisha chai, mnazalisha kahawa, mnazalisha mahindi, mnazalisha mchele, mnazalisha chakula yote ambayo tunatumia katika taifa letu la Kenya. Mimi nawapongeza na niliwaambia tutawashika mkono. Na ndio sababu mwaka uliopita tulitumia karibu shilingi bilioni 7 kuhakikisha kwamba mnapata mbolea. Ile mbolea mlikuwa mnauziwa shilingi 5,000, 6, tulisema ikuje shilingi 3,500. Na tumefanya hiyo Kenya mzima. Tumesambaza mbolea karibu magunia milioni 4. Na wakulima wamefanya bidii mpaka hata wameongeza ardhi yenye wamezalisha chakula by 200,000 new acres. Mimi nawaambia wakulima wote wa Kenya, pongezi, nyinyi ndio mashujaa. Kwa sababu niwaambie ndugu zangu, hakuna njia ya kuondoa njaa Kenya hii. Njia ni kusaidia mkulima azalishe chakula, ndio chakula ikuje ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Wale marafiki zetu wengine, kwa sababu ya kukosa akili, wanaweka sufuria kwa kichwa ati ndio unga itapungua. Sasa hata kwa madawa, hata kwa uganga, uweke sufuria kichwa, hata uweke mwaka moja, unga itapungua? Si ni ukumbavu? Ama namna gani? So, ndio mimi nimewaambia, wacheni tupangane na wakulima. Na mimi nataka niwashukuru wakulima kwa sababu ndani ya miezi 2 ijayo tutakuwa tunavuna chakula ambayo haijawahi kuonekana Kenya, kwa sababu Mungu ametubarikia na mvua, wakulima walipata mbolea, na katika hii budget ya mwaka huu ndio mnaona hawa watu wanatusumbua. Nimeweka pesa sio ya magunia milioni 4 kama mwaka huu, nimesema tuongeze mpaka magunia milioni 7, kwa sababu mimi nataka tuongeze mambo ya kuzalisha chakula ndio tufukuze njaa once and for all. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuko pamoja? So hiyo ndio mpango yetu tuko naye, na tunataka kusukuma mpaka tuhakikisha kwamba tunafukuza njaa, kweli ama si kweli? Na lazima kama serikali tupange mambo ya ajira, niliwaeleza. Na ndio sababu hiyo mnaona hapa Tharaka Nithi tumekubaliana na huyu Onesmus Muthomi Njuki. Tunajenga pale aggregation and industrial park ya Tharaka Nithi ambayo tutatumia shilingi milioni 5, mupate mahali kama wakulima ya kupeleka. Watakuwa wanafanya kazi Marekani, wanafanya kazi Ulaya, lakini wanafanyia wakiwa hapa nyumbani. Inaitwa digital jobs. Tunaelewana? Leo asubuhi nimekuwa na mawaziri wawili wa kutoka kule Saudi Arabia. Nilikuwa asubuhi leo na pia balozi wa kutoka kule Qatar, kwa sababu tumekubaliana na wao wanahitaji vijana milioni 1 wengine ambao wataenda huko kufanya kazi, na mimi nimewaambia tumesomesha vijana wengi. Vijana wengi wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Ni kweli ama si kweli? Na wanaweza kwenda kufanya kazi mahali popote. Tayari tuko na vijana wengi wanafanya kazi. Kwanza Saudia tuko na vijana tayari 200,000 wanafanya kazi huko. Na wameniambia wale Wakenya ni wafanyikazi wazuri, ni watu wa bidii, wako na nidhamu, wanajitolea. Wakaniuliza wanataka vijana wengine milioni 1 waende kule wafanye kazi. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo mpango yote ya ajira ya hawa vijana ni kwa sababu hakuna vile tunaweza kubadilisha Kenya kama vijana wetu wanasoma, alafu wanakuja nyumbani na hakuna nafasi ya ajira. Lazima tupange kama serikali. Sijui kama mnaelewa.
Ndio kwa sababu unasikia ile mtu ya maandamano anakasirika na mimi sasa, ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea, kwa sababu ako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mawe. Mi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Hii mtu ya kitendawili, mimi nataka niwahakikishie, hii mtu ni mtu ya kisirani, si ni kweli? Ndiye amesimama mara sita akianguka, kwa sababu anaangushwa hata mpaka na Mungu, kwa sababu ako na kisirani. Kule alizusha mambo ya mapinduzi ya serikali, Wakenya wengi wakakufa huko serikali ya Moi. Amekuja akahangaisha Kibaki hapa katikati, mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo, mara anamsema nini, muda ikapotea, kazi haikufanyika. Akakuja akadanganya Uhuru, ile Big Four tulikuwa naye ikazama, akatupeleka BBI mpaka tukaingia kwa madeni. Sasa ndio huyu amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali, ndio hiyo maafa imetokea. Ati ndio yeye aturudishe nyuma, tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Tharaka, mnataka tukubaliane na hii mtu? Tuko pamoja? Nimkalie ngumu? Mnasema nimkalie ngumu? Bas, hiyo ni amri. Mnajua sasa nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu, awache kuharibu mali na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu nione wale wanasema huyo mtu. Na ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our Handshake Brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Lakini mimi nataka niwaambie, tutajikomboa kama Wakenya. Tutahakikisha ya kwamba tumefanya mpango watoto wetu tuwasomeshe. Tutafanya mpango hawa vijana wengi, na ndio nimesema mwaka huu kupitia mradi wa housing, mpango ya housing ambayo tutaleta mpaka hata hapa Tharaka Nithi. Huyu Muthomi Njuki amepanga mahali tunakuja kujenga. Tunahitaji vijana karibu 10,000 wa Tharaka Nithi ambao wataenda kufanya kazi ya housing. Vijana muko ama hamuko? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari? Wera ni wera. Ile kazi ni kazi. So, ndio tumesema hiyo kazi tutaisukuma mbele. Na mimi nataka niwahakikishie kama Wakenya ya kwamba we will not allow the Handshake Brothers to hold our country ransom and to take our country hostage by causing violence, by causing mayhem and anarchy, and by bringing chaos in our country so that they can stop us from educating our children and from ensuring that we support our farmers to produce food so that we can get rid of the shame of hunger and so that we can plan for youth employment through the programs we have. They will not succeed. Tutawakalia ngumu vile mumesema, na mimi nataka muniamini. Hii hawa watu, acha nisiseme sana. Sijui kama tunaelewana. Niwaulize watu wa Mutindwa, watu wa Maara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka? So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Kwa sababu Kenya tunataka tuwe na mpango ya vile Kenya ita.
Hii dam tuko naye hapa, hii mradi tumefungua leo, tulikopa pesa kutoka watu wa Africa Development Bank, si namna hiyo? Hapa katikati ilikopwa pesa nyingi, karibu trilioni 5, hatujui ilienda wapi. Saa hizi tuko na madeni kutoka hapa mpaka Johannesburg. Nyinyi mnanielewa? Hakuna mahali tunaweza kukopa tena. Na hawa watu wanasema tusitafute ushuru. Sasa mimi nataka niwaulize, tuko na mambo mbili. Tuende tukope, nchi yetu ipigwe mnada, ama tutafute ushuru ndio tuendeshe taifa letu la Kenya? Mnataka tufanye ya ushuru ama tuende kwa madeni? Si kila mtu alipe ushuru jameni? Hata sisi wadosi ndio tumesema tulipe ushuru. Ianze na mimi, kila mtu alipe ushuru, ama namna gani? Mnakubali tulipe ushuru ama tuende kwa madeni? Tulipe ushuru, sio? Wale wanasema tulipe ushuru, nione kwa mkono, si ndio? So hawa watu wawache kutudanganya. Tunataka tuendelee hivyo pamoja. So hapa niko na muungwana anaitwa Riggy G. Nyinyi mnamjua huyo jamaa? Huyu Deputy President Rigathi Gachagua. Si awasalimie?
Andũ a Mutindwa mũgeni, mũgeni kairi, mũrĩega andũ a Mutindwa? Nĩ muona njamba itũ ĩno ĩtagwo Ruto, nĩ inyuĩ mwamũthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Rais wetu, nataka tuseme asanti kwa hawa watu ya Mutindwa na Maara na Tharaka Nithi, vile walituombea na wakatuunga mkono 100 kwa 100. Katika serikali yako, Your Excellency, mimi ndio mtu ambaye naweka kitabu ya shares vile watu walitupigia kura. Na mimi nataka ni confirm watu ya Tharaka Nithi, shares yenu iko sawa sawa kabisa na lazima mpate maendeleo. Rais wetu, hapo jana tumeona huyu mzee ya kitendawili. Na sisi, rais, watu ya hapa Mlima Kenya, Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Aliposhikana na huyu mzee, tulimwambia mambo ya huyu mzee hatuwezi kubali kwa sababu tunamjua. Ni mtu ya kumwaga damu, ni mtu ya kuleta fujo. Tukamwambia Uhuru akwende na tukafukuza yeye pamoja na kitendawili. Tulifanya, hatukufanya? Ni kwa sababu rais wetu tulijua huyo mzee ni mtu ya fujo. Historia yake inajulikana kutoka 1982. After every 5 years ameleta fujo, watu wamekufa, ati ndio aingizwe kwa serikali kwa lazima. Hii mpango unaona rais inaendelea ya kuleta fujo na kulipa vijana wale wa kikundi cha haramu ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ati wasukume wewe uwalete kwa serikali yako. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Your Excellency, tungetaka kusema tukiwa hapa katika Mount Kenya, sisi mambo ya mauaji hatujui, mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali, na ndio tunasikia mbaya tukiona Peter Munya ametumwa hapa na Raila kuchafua hapa Meru na Tharaka Nithi. Akwende. Na sisi tunasema tutakuwa na mkutano ya viongozi, ndio tuongee mambo ya huyu Peter Munya, huyu Nderitu Muriithi, huyu Kioni na huyu Mwangi wa Iria na Martha Karua. Na tunasema rais wetu, hapa katika mlima hakuna mtu atakubaliwa hapa kuja kuleta fujo na kuharibu mali. Na tunasema rais wetu, tunakuunga mkono 100 kwa 100. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ulikula kiapo ya kwamba utalinda katiba, utalinda Wakenya na mali ya Wakenya. Huyu Raila Odinga amekuwa nani? Anaua watu, anaharibu mali ya watu, rais wetu. Na mimi ningetaka hao maafisa wa polisi niwapongeze. Na mimi sitaki muwekee hao alama. Wao walikuwa wamesema wanafanya maandamano ya amani, polisi wakapatia nafasi. Ndio saa ile waliona ni mauaji na wizi na kuharibu mali, wakaingia kwa hatua. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuiba, lazima wakamatwe, wapelekwe kotini, wafungwe. Rais wetu, tungetaka kukuambia ya kwamba katika eneo hili tunakuunga mkono 100 kwa 100 kwa ile mabadiliko unafanya kwa uchumi, na tunataka rais wetu apewe nafasi kwa sababu ako na nia nzuri. Rais, hao watu wanakusumbua ndio waliharibu Kenya, Ndio waliiba mali ya Kenya yote, ndio waliiba mashamba ya Mau Mau, ndio walipeleka pesa Cayman Island, alafu sasa wanakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Rais wetu sisi tulimwambia Uhuru akwende, asituletee hiyo mtu ya kitendawili. Na wewe rais, usisikize mtu yeyote anajaribu kuleta hiyo mtu karibu na wewe, kwa sababu chanzo cha shida ya Kenya ilianza na Raila Odinga, na kikomo ya shida ya Kenya itaisha na Raila Odinga. Nĩguo andũ aitũ, nĩ twaiguithania? Nĩ tũraiguithania? Munya nĩ mũkũmũkania? Nĩ mũkũmũkania? Nĩ andũ aigana marauga kania, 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 kanio? Rais wetu, sisi tunataka tukuambie ya kwamba you have the mandate of the people of Kenya. You won the election fair and square. There is no crisis in Kenya. Let the press and other busy bodies not create a situation that there is a problem. Rais apewe nafasi, na watu katika eneo hili tunakuunga mkono na Wakenya wengine. Nĩtwarĩkanĩra andũ aitũ? Nĩ mũkũrũgama na mũthamaki witũ? Eh? Nĩ mũgũkania andũ acio? Nĩ mũkũmakania? Nĩ mũkũmakania? Kwa hivyo, rais, sisi wetu tunakuambia katika area hii, wewe enda tembea pahali ingine. Hapa uko umelindwa na uongozi wako umeshikiliwa na hawa watu ya Tharaka Nithi na katika eneo hili la Mount Kenya East na Mount Kenya region kwa jumla. Kiama kianyu ni kiriku? Harambee! Harambee! Asante sana.
Huyo anaitwa Riggy G. Si mmesikia vile amesema? Huyu mtu ya kitendawili tumtembeze? Ati aende polepole ama aende akiendanga? Aende akiendanga? Ati anatusukuma, ati anataka handshake. Kwani sisi tumerogwa ndio tuende handshake na huyu mtu? Huyo mtu akwende na akwende kabisa. So, hapa niko na Mheshimiwa Muthomi Njuki. Wewe kuja. Songesha gari, songesha gari wewe. Si mnajua gavana wetu Muthomi Njuki? Haya, awasalimie. Very good. Anaitwa Rero.
Very much, Your Excellency, and thank you for coming to Your Excellency, mwaka wa 2013 wakati ulikuja hapa, saa kama hizi ulishindwa kuaddress hao watu kwa sababu walikuwa walevi zaidi. Ukiangalia saa hii ni waungwana, hata wao ukiangalia wako sawa, kwa sababu hapa tulifunga pombe, tulitoka kwa amri ya Riggy G na tuko hivyo saa hii. Lakini wameniambia nikuambie, Your Excellency, kwamba hiyo maandamano inafanywa Kenya mzima, si ati haikujaribiwa Tharaka Nithi. Kuna mtu alikuwa ametumwa na Munya, akakanyanga pale Chuka Town, akafukuzwa, kanyanga Chogoria, akaambiwa kimbia. Na tumeongea na vijana na wale viongozi wengine, tukakubaliana kwamba we shall not allow maandamano ya Azimio katika Tharaka Nithi. Hatuwezi kubali. Anakuja na Mheshimiwa Rais yule mwingine. Saa hii akikuja peke yake hawezi. Na hapo ndio tuko. Nataka pia kukuhakikishia kwamba, na niseme asanti kwa ile maji umetupatia, na pia hiyo 50 million umesema utapeana ndio watu wetu wapate reticulation ya pipes kuingia ndani. I want to commit on behalf of the people of Tharaka Nithi, Tharaka Nithi County will match your fund and also give 50 million kufanya reticulation ya hiyo maji kupitia maji kampuni yetu ya Nithiwasco. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, sisi kama wale viongozi tuko katika Tharaka Nithi, all the MPs ambaye wako hapa, tukianza na MP wa Maara, MP wa Tharaka, MP wa Chuka Igambang'ombe, ile miradi yako imebaki. Hakuna tofauti ya county na national government. Tumesema tutashirikiana na wewe katika kuhakikisha hiyo miradi last mile yake. Tutakuwa wakifikisha hapa, county tunapeleka mbele. Iwe stima, iwe maji, iwe fertilizer, yote tuko na last mile connection. Na wewe kaa ngumu, usikubali kusonga hata inchi moja.
Kwa sababu ya hiyo mjamaa anafanya maandamano, kwa sababu tunajua wewe ni muungwana and you are a brave man. Thank you very much. Wananchi, God bless you.
Haya, wacha nimuulize baba yao, wewe baba yao, kwa niaba ya wabunge wote. Haya, baba yao aseme.
Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, together with your Deputy President na watu wetu wote. Hapa hakuna maandamano, Your Excellency. Na watu wetu wote wa Tharaka Nithi County, Bwana Yesu asifiwe. Wana Mara mpo? Wana Tharaka Nithi mpo? Watu toe salamu ya His Excellency the President. Your Excellency, tunataka kutoa shukrani kwa sababu ya kupata nafasi kukuja hapa Mara kutuanjilisha hii mradi yetu ya maji ambayo imewekwa ndawa, it is 100% treated. Na vile vile, Your Excellency, tuko hapa kutoa shukrani kwa sababu vile umeongea hata kabla hatuja kuuliza. Unajua, Your Excellency, changamoto ambazo tumepata pande hii ni maneno ya mabarabara, Your Excellency. Kazi contractor mwingine mpya akuje. Vile vile tuko na project inaitwa Kiromi Kiamujari irrigation project ambayo inaenda Ganga. Hiyo project ilikuwa na mwanakandarasi lakini akajitoa na imebakisha only 20%. Already the project have been re-advertised, lakini kuna changamoto kidogo kwa sababu financiers wa hiyo bank inaitwa African Development Bank. Ombi letu, Your Excellency, ni uingilie katikati kuhakikisha contractor wa hiyo mradi amekuja, pahali imebaki tu kidogo iweze ikamalizika, Your Excellency. Your Excellency, tunataka kukuhakikishia kitu kimoja. Watu wa Tharaka Nithi County wako na imani na wewe 100 kwa 100, pamoja na Riggy G. Hapa Tharaka Nithi County hutawahi kusikia maneno ya maandamano, Your Excellency. Hapa sisi ni waungwana, na ule hatajawahi kuleta nyokonyoko, baba yao wako. Hakuna nafasi ya kuleta nyokonyoko hapa Tharaka Nithi County, Your Excellency. Na tunataka kukuhakikishia, tunajua wewe ni mpenda amani na wewe ni muungwana kabisa, lakini mtu anaitwa Kitendawili anatusumbua muda mrefu. Akasumbua hayati Mzee Kenyatta, akasumbua hayati Mzee Moi, akasumbua Kibaki, akaifanya handshake na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. Asikutishe, Your Excellency. Ile damage wamefanya jana ni ya kutosha kuwa prosecuted with a crime, economic crime. Wacha yeye atumbukizwe ndani, kwa sababu kuna wengine wameshikwa kama ule MP wa Mavoko. Kama huyu mtu hashikwi, Your Excellency, tunaona hata wewe hatukuelewi mzuri. Ama ni namna gani, watu wetu wa Tharaka Nithi? Huyu mtu atumbukizwe ndani, na ukikataa kutumbukiza ndani, sisi wenyewe tutamtumbukiza ndani, pamoja na huyo pia lengeroda wake ambaye walibeba pesa yote, kwa sababu hii kitu iko na financiers. Ile pesa which was looted under the last regime ndio inakuja kutusumbua saa hii. Ama namna gani? Kwa hivyo last time naomba kumalizia hapo nikimshukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi kuwa mjumbe wenu mara nne. Sawa sawa? Ikifika hapo mimi nisituachie watu wengine. Alafu mnanipangia namna gani jamani? Mnanipangia namna gani? Namna gani? Wacha nione wale wanasema the third, the third, the third, the third. Your Excellency, tukishukuru kwa ile watu wametupatia nafasi, wakiongozwa na Professor Kithure Kindiki. Vile vile na tuko na PS, tuko na CAS hata kama imepelekwa kotini, au tuko na mashujaa wetu. Mmoja ni huyu rafiki yako anaitwa Bwana Mbongo. Huyo na ni rafiki yako, umetembea kwake. Tafadhali gazeti ya kesho ikitoka, tuhakikisha ako ndani. Mheshimiwa Hassan alikuwa chairman wa KPCU, naye ikaenda namna hiyo akang'olewa. Professor Njoka ako hapa, our legend, naye vile vile usimsahau, kwa sababu sisi wote tumeamua kufanya kazi na wewe. Hatuangalii wale walikuwa mrengo ile ingine. We are one people, the people of great people of Tharaka Nithi County. Asanteni sana na Mungu ambariki na muendelee kunikalisia mboma.
Haya, Patrick Munene, Pato, Pato, dakika 1. Pato.
Asanti, asanti, Your Excellency. Niseme, Your Excellency, watu wako wasiwasi kidogo, usijali. Kitu ya kwanza, antu metu turi ega? Tuli sawasawa? Your Excellency, mimi sina mengi. Kwanza nataka kukushukuru kwa sababu ya kutembea Tharaka Nithi. Ile siku ingine ulikuja kusema asanti, tukafanya kanisa, na leo umerudi Tharaka Nithi tena. Your Excellency, tunakushukuru kwa ile mradi umefungua hapa.
Kumbusha pia tuko na ingine kule Chuka ambayo umesema utatembelea na mwezi wa 9, that is September. Na ile mradi ya Chuka, Your Excellency, ni kubwa. Ile kitu itahitaji ni dam, ndio hiyo mradi wakati wa jua isikauke, iserve watu. Na Your Excellency, tumeongea na wewe na umeongea na waziri kwamba tujenge dam pale inaitwa ya Tungu ambayo itaserve the whole of Chuka, iende Igamba Ng'ombe na iende Tharaka mpaka Chiakariga, Gatunga kuteremka. So Your Excellency, hiyo ndio maombi yangu. Tuko na barabara zimekwama, unazijua kwa sababu wewe ndio ulianzisha zile barabara zimekwama. Your Excellency, sisi mahali tuko ni mahali ulituacha 10 years ago. Ukienda kaunti zingine utasikia wanaongea mambo ya project ambayo ilianzishwa last year, last year but one ikakwama. Lakini Tharaka Nithi tunaongeanga zile ulituacha wakati ulikuwa deputy president. Si ni ukweli, watu wetu? Kwa sababu wakati sisi tuliingia msituni na wewe, tukiongozwa na Kindiki hapa na viongozi wa hapa, sisi tulitengwa kabisa, hakuna project imepatikana mpya Tharaka Nithi for over 10 years. So Your Excellency, hawa watu ni vizuri nikwambie ukweli, hii uongozi yako sisi tunaona ndio uongozi ya Tharaka Nithi sasa. Wakati tunakuona wewe na Rigathi Gachagua, tunajua shida za maji Tharaka Nithi kwenda mpaka kule Tharaka zimeisha. Kitu ya mwisho, Your Excellency, hii mtu anaitwa Raila na Uhuru, Your Excellency, their biggest problem is they think you are succeeding. Kwa sababu hujawahi jiuliza ile siku tulienda kukupatia ile bendera pale, Uhuru Kenyatta alikuja amefurahi na suti mzuri, akakuja mpaka na bibi. Kwa sababu Uhuru Kenyatta was so sure ile shimo amechimbia Kenya hautaweza kuitoa. That's why he was so sure, na akakuja kukusherekea ili aone ukianguka. Tuseme shetani ashi. Sasa Uhuru ameangalia wakiwa na baba, wakasema huyu jamaa ni kama anatoka. Ile shimo tulimwacha anatoka. Wakaona for the first time umeweza kulipa mishahara bila kukopa loan. Wakaona for the first time hakuna mbunge hujapea CDF. Wakaona for the first time umeweza kulipa counties pesa. Wakakaa wakasema huyu jamaa atatoka. So ndio maana wakaanza fujo, wakaanza fujo. So ile fujo ni ya ili Kenya isiendelee mbele. So Your Excellency, kama vile Mheshimiwa Mbiuki amesema, you know, watu wanakujua, Your Excellency, mali yetu, and we have no problem with your property. Raila Odinga akipata ukubwa, kitu ya kwanza inakuanga kukumbuka ndugu yake, kukumbuka sister yake, kupata mtoto yake kazi, lakini wetu anawapeleka maandamano wakapigana na polisi na bunduki. And I want to tell the youth and the people who are following Raila Odinga kwamba Raila hafanyi maandamano kwa sababu ya bei ya maisha. Raila Odinga alikuwa na maandamano wakati wa serikali iliyopita, akasema bei ya unga, bei ya unga, bei ya unga. Ile siku aliitwa pale kwa stairs, hakukumbuka bei ya unga tena. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Hata yule Kalonzo walikuwa wanatembea na yeye, na sijui Kalonzo alirogwa ama ni nini, alimudanganya ati nilikutafuta na simu nikakukosa. So I want to tell the people who are following Raila Odinga kwamba Raila Odinga is a conman, anatafuta kwa tumbo yake na hatafutii Wakenya. Ukweli uongo, watu wetu? Mimi nataka kumalizia hapo, Rais. Nikikwambia Rais, sisi tukikuona na huyo conman tutasikia vibaya sana. Na Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu na tulikuwa tunamheshimu mpaka wakati alianza kututafutia project. Sasa mpigie simu umwambie akiendelea na hii tabia, si wewe najua mnaongeanga tu kama marais. Umwambie, wewe rafiki yangu, ile pesa uliiba usitukumbushe tukufuate. Lakini mambo ya Raila Odinga, Your Excellency, unless pia wewe unatumia ile urafiki mlikuwa nayo kitambo, Raila Odinga should be in jail right now. Wangapi tunakubaliana Raila awekwe ndani?
Haya, amri nimepata. Haya, wacha nimuite Murugara GG.
Asante. Asante sana, Your Excellency. Your Excellency, mimi si mimi. Usiseme ni mimi. Ni wao tu. Sijui kwa nini, lakini wako na jawabu. Thank you so much, Your Excellency. Karibu sana hapa Maara, na tunakukaribisha Tharaka. Sasa tumekuwa huko Chuka, Kirubia, Tumekuwa hapa Mutindwa. The next one, ile tunapanga vizuri, tunaingia Tharaka. Tuko na maendeleo chungu nzima. We will keep you for a whole day ukifungua. Tumetengeneza hiyo. Pia ukifika huko, tuelezee mambo ya maji. Unajua Tharaka hatuna maji. Kithino Dam iko sasa. Nasikia waziri ako hapa, amesikia. Pia Grand Falls, ile inaitwa Kibuka High Grand Falls, uongee kidogo. Pia utumalizie Marimanti Chiakariga, hiyo barabara inatupea shida, na pia tupewe stima. Tharaka pia tuko nyuma sana wakati huu. Si namna hiyo? Asanteni sana. Your Excellency, unajua, umesema tu kupewa Biblia, ulipewa katiba. Ulipewa katiba, ukakula kiapo, ukasema, "Mimi nitalinda katiba mpaka siku ya mwisho." Umenituma niongee nao watu. Nimezungushwa. Tumezungushwa. Nimekuja kwako, ukaniambia hao watu wanataka nini. At the end of the day, tumeona they were not serious. Walikuwa wanajaribu kutupima. Hata wamesema wako na mawakili na wataenda kotini. Waambie Gitonga Murugara, mbunge wa Tharaka, ndiye wakili number one in this country. Kwa hivyo uko na mawakili. Wacha tuone hiyo koti wanasema watafika wapi. Si namna hiyo? Kwa hivyo, just be yourself. Use the rule of law. You have the law to support you and we are there. Tuko hapo kumshika mbavu, sivyo? Wangapi wanasema tushike rais mbavu? Si namna hiyo? Sasa nikimalizia, watu wangu, unajua mimi ni mtu wa kutumwa, si unanitumanga? Na hao watu pia nimesikia wakisema, "Murugara, umefanya kazi miaka 10, tunataka kukutuma." Kwa hivyo, ukiona hao wakisema namna hii, wanataka kutuma GG. Mnataka kutuma GG? Wangapi wanasema GG atumwe? Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you so much. Welcome to Tharaka.
Wacha nipatie mama wetu wa kaunti, anaitwa Mama Ngugi. Panda hapo, mama. Utapanda kweli? Utawezana na kupanda? Kama wacha asimame hapo kwa gari kando. Haya, panda, panda juu kidogo.
Asante sana, Your Excellency the President, kwa kutupatia nafasi hii. Antu ba Mutindwa mugani? Ayi, tojire Mutindwa gutinde mbe. Mi, Your Excellency, langu ni kushukuru tu kwa kuja hapa siku ya leo na kufikiria Tharaka Nithi. Unapopitia Kenya mzima ukafikiria upitie hapa siku ya leo. Langu ni kusema tu nashukuru sana kwa ile budget umefanya, budget ambayo ni kamili, nitaweza kusaidia watu wa Tharaka Nithi County. Leo tunazungumzia mambo ya maji, na Your Excellency, tunashukuru sana kwa kukubali kujenga ile damu ya Kithino, damu ambayo tayari imewekwa kwa gazeti na mambo yake ya tenda inaendelea. Tunashukuru sana kwa kuendelea kusema kufanya damu ya Tongo na hizo zingine. In the meantime, tukiendelea kujenga hizo damu, Your Excellency, tafadhali fikirieni mambo ya earth dams kule chini, tukingoja hizi mambo kubwa kubwa. Na kuna kitu hawa watu hawajajua. Your Excellency, ukiniona na green hivi, asubuhi na mapema tumerauka na Deputy President kulaunch the Climate Caucus. Green, umeweka mambo ya climate change 15 billion. Your Excellency, hawa wangwana hawajajua kwamba upanzi wa miti ndio utaweza kuleta hiyo maji yote tunaongelea. Na nikimalizia, Your Excellency, leo niko Maara na mimi ni mama wa all the constituencies. Lakini Maara naiombea, Maara peke yake is the only constituency ambayo haina koti. Wanavuka kila mahali kutafuta koti. Maara peke yake tu ndio haina land registry. Wanaenda kando na kando wakiwa na mashida ya ni. Maara peke yake kwa zote tatu ndio tu haina medical training college. Yet we have a level 4 hospital at Magutuni. Your Excellency, tafadhali kama mama, tunaomba tujenge pia medical training college pale Magutuni. Mambo ya Huduma Center hapa hakuna. Na hiyo mambo ingine yote huwa tunakuambia ya Maara, tafadhali iangaliwe. Kwa hiyo machache, mimi sina mambo mengi, Your Excellency, nangoja tu 2027, wangwana waniambie chenye wanataka. Asanteni.
Asante sana. Niko na senator anaitwa Mo Fire. Niko na senator hapo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Hata kama tunakualika Tharaka Nithi, wewe ndio unajua Tharaka Nithi hata kutukuliko. Sababu Mheshimiwa Rais kutoka awe Deputy President, amezunguka Tharaka Nithi, huko Kathanga chini, Kathanga juu, Kamaguna.
Hata yeye ndiye anajua sehemu nyingi kuliko sisi ambao ni wenyeji. Pa makofi kwa Mheshimiwa President tafadhali, kwa heshima tafadhali. Mheshimiwa Rais, wacha nikushukuru kwa sababu mimi ndi mjumbe wa county. For the first time since devolution, serikali ya Mheshimiwa Ruto imefunga mwaka bila hata ndururu ya county. Pesa yote amepatia 47 counties. Si makofi kwake jameni? Kwa sababu magavana walikuwa wanalia, "Oh, oh, oh, oh," akawaambia, "Hapana, hatuwezi kwenda kukopa ndio tulipe, tupatie ninyi pesa, wacha tukusanye ushuru." Na mimi nataka kutangazia watu ya Maara, watu ya Tharaka Nithi, kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto saa hii haina ndeni hata 10 bob ya kaunti zote za Kenya 47. Si makofi kwake tena jameni? Mheshimiwa Rais, unajua nimesikia mambo mingi hapa. Sisi watu ya Tharaka Nithi ni watu wakali sana. Tukiona huyu jamaa anakusumbua, huyu anaitwa Raila, mambo ya next week, kutoka next week hatutaki kusikia maandamano Kenya. Kwa sababu inatuletea image mbaya. Sana sana nimesikia kuna watu hapa Tharaka Nithi wanazunguka, sijui nani, Meru County, Mount Kenya. Na mimi ningependa kusema vile Mheshimiwa Riggy G amesema, sisi si watu ya machafuko, sisi ni watu ya kutafuta mali na kulinda mali. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Mnataka maandamano ama mnataka kutafuta mali? Mnataka kutafuta mali? Hakuna vile serikali inaweza kujengwa kwa misingi ya madeni. Ati ukitaka sukari kidogo unakopa kwa jirani. Ukitaka kulipa school fees unakimbia kwa jirani. Mheshimiwa Rais, sisi kama masenators, kama watu wa Tharaka Nithi, tunakuunga mkono 100 kwa 100, tujenge uchumi wetu sisi wenyewe bila kutegemea mtu. Mnataka hivyo ama hamtaki hivyo? Hivyo kwenda huko hapo ti kwenda? Mheshimiwa Rais, nimeona tuko na mwenzangu, Mheshimiwa Murango ako hapa Kirinyaga County. Ako wapi Murango? Murango, inua mkono, ako wapi Murango? Murango ako wapi? Sawa sawa, ameenda. Na mimi napenda ushirikiano wa national government na serikali ya Muthomi Njuki, sababu Muthomi Njuki anashughulikia watu vizuri, na mimi kama seneta wake namsupport huko juu, pesa yote tumeteremsha na tutaendelea kusapotiana miaka 5 nikiwa seneta wenu. Na asanteni sana kwa sababu ya kunipigia kura, nitaendelea kuwasupport, nitaendelea kuwafanyia kazi bila ubaguzi. Mimi ni seneta wa Maara, seneta wa Chuka na seneta wa Tharaka constituency. More fire! Pamoja sana.
Haya, tuko na spika wetu Bwana Mbabu. Wapi makofi ya Mbabu? Tuko na MCAs wetu. MCAs wako area? Haya, wapigie jameni hawa waheshimiwa wetu wa MCAs. Asante sana MCAs. Niko hapa na muungwana mmoja anaitwa Mohamed Ali Jicho Pevu kutoka kule Nyali kule Mombasa. Na kabla hajaongea, tuko na viongozi wengine wengi ambaye ni chairman wetu wa kamati ya energy, anaitwa Vincent Kawaya. Mpigeni makofi. Tuko na waziri wetu wa maji, Mama Alice Wahome. Mpigeni makofi. Tuko na Mugambi Rindikiri Murwithania. Nyinyi mnajua Murwithania? Ako area hapa. Mbunge wa kutoka mahali fulani hapa anaitwa Buuri. Tuko hapa na Bwana Bundu ambaye mnamjua, na tuko Bongo, sio. Alafu tuko na Muisraeli ambaye ni deputy governor wetu. Pige makofi. Haya wewe, na tuko na mbunge wetu wa kule Mukurweini anaitwa Bwana Kaguchia. Pigeni makofi. Thank you.
Watu wakikuja na mawe, murudishe kabisa mahali wametoka. Msiogope kabisa. Na nyinyi wananchi hapa, nimesikia kuna watu wanataka kuleta fujo hapa. Muwatoe mbio kama gari ya miraa. Si namna hiyo? Ati mtafanya nini? Na huko Nairobi tutaenda, na Mombasa nimeona wameanza hiyo bangi. Tutaenda kuzuia hiyo bangi huko na tutanyorosha hii nchi. Mupatie Rais wa Jamhuri ya Kenya nafasi ya kufanya kazi yake. Miaka 5 ikiisha, kama hajafanya kazi, nyinyi ndio wadosi, si ndio? Lakini sio mtu ambaye kutoka mimi nizaliwe mpaka saa hii analia, yeye anaibiwa kila siku. Jamani, hata mimi mtoto mdogo nimeingia kwa siasa, nimeshinda mara mbili. Wewe kila siku ni kuibiwa, na ukitaka ukatiwe nusu mkate mpaka mtoto wa mtu auawe. Safari hii chukua mtoto yako ya Uhuru Kenyatta, uwalete barabarani, tupambane nao mundu kwa mundu.
Asante. Wacha nimuite huyu muungwana anaitwa Mpuru Aburi. Asalimiane tu kidogo.
Haya. Ruto ni nguu nyamweru ii, nkamitembea Kenya yonthe. Nyamweru ii. Kenya yonthe. Nyamweru ii. Very good. Antu ba Maara bwi babega? Tumukumie Yesu Kristo. Turuteni ngugi ya Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni Bwana makofi, Wakristo wapendwa. Yangu ni kidogo sana. Ni kusema asanti Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kunialika siku ya leo. Mimi mwaka wa 2022 nilikuwa na Raila Amolo Odinga. Tulipigana na huyu mjamaa akiwa peke yake, tukiwa na risasi na kirauni na pesa na kila kitu, akatuuma. Sasa ndio mimi nauliza Raila Amolo Odinga, ndugu yangu Raila, nakuuliza swali moja. Eti ya kwamba kama alitushinda akiwa Mansolo, mwaka wa 2027, hata ukilia, hata ukiteremka, atayekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei. Na hakuna wakati wa kupoteza. Sisi Wameru tunajua eti ya kwamba kutoka Thuci mpaka Ntonyeri, inasemekana kwamba atakayeoa mama yako ndio baba ya, na mama yetu Mkenya ameolewa na William Samoei Ruto. Ndio mimi nikiwa Mpuru Mtu Aburi niliamua kujiunga na William Samoei Ruto. Eti ya kwamba hakuna maana ya maandamano katika nchi yetu ya Kenya, na hakuna maana ya masikizano. Alisikizana na Kibaki miaka 10, Wameru, Watharaka hawakupata. Akasikizana na Uhuru miaka 5, Wameru, Watharaka hawakupata. Wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ngoja kidogo mheshimiwa sikie. Wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ulipewa mwanamke mrembo na Nyayo mwaka wa kwanza, ukapewa mwanamke na Kibaki mwaka wa pili, ukapewa mwanamke na Uhuru mwaka wa tatu, ukaingia naye kwa nyumba mwaka wa kwanza hakuna ng'ee, ya tano hakuna ng'ee, ya nne hakuna ng'ee. Ndio tusema kwamba William Ruto achukue msichana nange kwa nyumba, amtie vijana, wasichana wote waingie katika nyumba moja. Bukwenda boloi? Bukwenda boloi? Na hivyo ntukwenda na imani na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Njesi ya Raila nilikuwa Mpuru Mtu Aburi namba 1. Lindikiri, mheshimiwa akisikia ni mzuri sana. Njesi ya Raila namba 1 alikuwa ni Mpuru Mtu Aburi katika Meru community. Hakuna mahali sikukanyanga. Na ndivyo mimi nimeamua eti ya kwamba Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mwanaume, kanyaga Meru Town. Kama wewe ni mwanaume, kanyaga Igembe. Kama wewe ni mwanaume, kanyaga Tigania. Mpuru Mtu Aburi, ile rungu alikuwa anaweka kando, nimeitoa. Nitakuuma, nitakurarua, nitafanya kila kitu. Na kwa hivyo, wananchi wapendwa, sisi tunasema kwamba Mheshimiwa Rais, hakuna maana ya salamu, tumekataa. Akitaka salamu, akuje kanisa yetu ya Catholic. Tusalimiane. Tukeithie nkethanie na nkeithi cia wendo, Ngai ni nawete wendo wa kugana. Amen. Salamu ya Raila Amolo Odinga, aye kanisa ya Catholic. Tusalimiane. Salamu ya amani. Lakini ya State House, ya OP, ya Ruto, tumekataa. Mmekataa? Wangapi wamekataa? Weka mkono, weka mkono, weka mkono. Tumekataa. Kwa sasa, Mwenyezi Mungu awabariki na wachunge. Kuna wimbo ya Ruto ambayo napenda, na ningeshuka hapa bila kuimba hiyo wimbo, atakasirika. Na mimi najua anakuja Mikinduri very soon. Wimbo inasema, "Moto wa Ruto, moto ume." Alafu tuko atiri, "Shetani anainama, ukainama, tiguo? Anainuka, ugokira. Anaangalia." Tiguo? Huyo, haya. Moto wa Ruto, moto. Moto wa vijana, moto. Moto wa Rigathi, moto. Moto wa Wakenya, moto. Raila anainama, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka. Huyo! Nugu.
Haya. Watu wa Chuka na watu wa Maara, wacha nichukue nafasi hii jameni, niwashukuru sana. Na mimi niwahakikishie tutarudi hapa tena kwa mambo yenu ya maendeleo. Mjue tunawapenda sana. Tuko na MCA wetu jameni wa area. Wapi huyu MCA? Panda hapo. Huyu MCA wetu awasalimie.
Anaitwa Gaki.
Asante sana, asante sana Rais kwa kufika hapa Chogoria. Wananchi wote wa Mara, hamjambo? Asante sana Rais. Mimi kwa majina naitwa Mawira, mimi ndiyo MCA hapa Chogoria na tunakukaribisha sana.
Kuna vitu mbili ambavyo watu wa Chogoria waliniomba nikuombe siku ya leo. Wakati Deputy President alifika huku Tharaka Nithi, tulikuwa tumeshikana na gavana wetu, tuliongea tukasema.